Mimi ni Omari Hassani. Taarifa kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Hassan Abbas amewataka watendaji wa Baraza la Michezo la Taifa BMT kufanya kazi kwa bidii na wale watakaoonekana kushindwa kutekeleza majukumu yao, serikali itawachukulia hatua ikiwa ni pamoja na kuwaondoa. Dr. Abbas ameyasema hayo Machi 2021 jijini Dar es Salaam alipofanya vikao vya kukagua utekelezaji wa kazi na maagizo ya viongozi kwa baraza hilo pamoja na pia taasisi ya haki miliki Tanzania COSOTA. Amesema katika siri sita za mageuzi na mafanikio ambazo nimekuwa nikiwaeleza siku zote ni kuwa na timu yenye ari, maadili na inayojituma. Hili kwa watendaji ni jambo la muhimu sana katika serikali yetu ya kimageuzi kufanikiwa katika malengo ya kuivusha Tanzania, na hapa BMT wapo watu kama hawajaelewa hivi. Katibu Mkuu Dr. Abbas ameongeza kuwa kuna baadhi ya hatua zimeanza kuchukuliwa kutokana na utendaji mbovu, akiwemo aliyekuwa kaimu msajili wa vyama vya michezo. Aidha, Dr. Abbas alitumia kikao hicho na BMT kuonya baadhi ya watendaji, akiwemo mmoja wa watumishi wa idara ya utawala katika baraza hilo kuamua kubadilika, la sivyo atabadilishwa. Hata hivyo, awali Dr. Abbas alizungumza na management ya COSOTA ambapo alisisitiza watendaji hao kukamilisha maboresho ya mifumo yanayoendelea ili wasanii na wabunifu wengine waanze kupata migao yao, huku akisisitiza moja ya nguzo kuu wizara kwa sasa ni pamoja na kuona utawala na utendaji bora kuanzia wizarani, taasisi hadi kwa wadau wa sekta hizo. Huu umekuwa ni mwendelezo wa Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa na Utamaduni Dr. Hassan Abbas kuzungumza na Baraza la Michezo la Taifa BMT, na hii inatokana na msukumo mkubwa ambao upo katika wizara hiyo kuhakikisha kwamba michezo katika taifa inapewa kipaumbele na kuweza kupiga hatua kwa namna ile ambayo inafaa. Na huu umekuwa ni mwendelezo mzuri kutoka kwa Katibu Mkuu Dr. Abbas. Kitu cha msingi ni wadau wote, kwa maana wanaoshiriki katika kulisukuma gurudumu mbele la michezo, wanatakiwa kuunga mkono juhudi za Wizara ya Habari, Sanaa na Utamaduni, na BMT kama baraza wanatakiwa kujitathmini kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wao ndio wenye mamlaka ya kusimamia michezo kupitia vyama vyote vya michezo nchini Tanzania. Mimi ni Omari Hassani, endelea kusalia ndani ya Uhondo TV.